Sana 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 namshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu unaoendelea kunibadilisha siku hata siku. Leo nataka nizungumze na vijana, ila sio tu vijana, kwa sababu ili swala la kujizini linatesa sio tu vijana, mabinti wanatesa, wamama akikaa nje na familia yake. Nimeona shuhuda za watu wengi ambao kweli walikuwa kwenye ndoa lakini bado tatizo hilo halikuondoka, wazee kwa wabibi, bado hali ni mbaya sana. Lakini wokovu ulionisaidia mimi, ulionituliza mimi, unaweza kukutuliza na wewe popote ulipo. Leo nijibu swali la wengi ambao wamekuwa wakiniuliza kwamba hivi kuna tofauti kati ya kujizini na punyeto, kwamba kuna tofauti gani kati ya kujizini na punyeto. Kujizini, kwanza nifafanue maana ya kujizini. Kujizini ni kile kitendo ambacho, yani ni kile ambacho nakifanya badala ya mtu wa jinsia nyingine. Vile ambavyo mwili wako unakuambia kwamba kwa wakati huu, kwa muda huu ningekuwa na mwanaume, kwa muda huu ningezini, kwa muda huu ningekuwa nimelala na mwanaume, kwa muda huu ningekuwa nimelala na mwanamke. Sasa vile baada ya kumkosa huyo mtu ambaye ulikuwa unamtaka, baada ya kumkosa, yani baada ya kukosa kile kitu ambacho kuna, baada ya kuikosa ile zinaa ya kuzini na mtu mwingine wa jinsia nyingine, basi unachokifanya kile unachokifanya pale huko ndiko kujizini. Na nimeweza kutumia neno hili kujizini kwa sababu pia hata kwenye Biblia inatambulika na hivyo, lakini kwa wanafunzi mashuleni na wengi mitaani wamekuwa wakijua kwa neno punyeto. Ni kile kile, yani kwa sababu nimeona wengi wanakuwa wanasema mimi sijizini kama anavyohubiri huyu Sifa kwamba unaweza kuishi bila kujizini, si kujizini ni dhambi, si sio vizuri. Ila hata kama sio dhambi, hata kama ni yani hata kama sio dhambi ila ni kero, kwa sababu kitendo cha kujikuta wewe umelala tu hapo unajikuta hali imebadilika ghafla, uelewelewe, usingizi unakuwa wa shida, na yenyewe ni changamoto hiyo. Au kitendo cha kujikuta unashindwa kufanya kazi zako, pengine umeona ni kuku amepalamiana, mwingine alisema hata nzi, kuona tu nzi hali inakuwa mbaya, kuona wanyama wanapoparamiana na ukatamani au hapo hapo ukachukua hatua za kitendo au hatua ya kwenda kujizini. Najua hiyo sio raha, hiyo sio burudani, ni mateso. Hujui ufanyeje, hujui ushindeje, lakini upo wokovu. Nimekuletea maelekezo ambayo yanaweza kukusaidia na ukavuka hapo kirahisi kabisa. Hakuna tofauti yoyote kati ya punyeto na kujizini, ila punyeto neno la kisela au wengi ambao wamekuwa wakiitumia ni kama ni kuficha, ila maana halisi kabisa yani bila kuficha ni kujizini. Ni kujizini, kutafuta kutuliza mwili wako bila kuwepo mtu mwingine. Lakini pia wengi mtu anaanza hivyo ndo maisha yameendelea sasa, uovu umeendelea, umepewa nafasi kubwa sana, binti kusagana na mwenzie, kijana ushoga nini, lakini bado wokovu unaweza kusaidia. Mimi nimeona Mungu kupitia maelekezo haya, kuna wengi ambao wameweza kusaidika na kuvuka na kutoka kwenye hiyo shida. Yupo dadangu mwingine hapa alikuwa msagaji kabisa, lakini wokovu umeweza kumsaidia. Alikuwa anamuonekana kabisa wa kikaka. Ya akinyoa nywele ni kama kijana, akivaa suruali kama kijana, ukimkuta eneo la kazi ni kama kijana, na mabinti wanamheshimu kama kijana, kwa sababu wanajua huyu anaweza kusimama au anaweza kunisaidia tamaa yangu ikiinuka badala ya mwanaume. Lakini wokovu umeweza kumsaidia, wokovu umeweza kumbadilisha. Kwa hiyo hata wewe naamini Mungu anaweza kusaidia na kubadilisha kwa kiwango chochote kile ambacho unajiona umechochora, unajiona Mungu aweze kukusaidia na Mungu aweze kubadilisha, lakini Mungu anaweza kabisa. Basi hakuna tofauti yote kati ya punyeto na kujizini, ni yale yale tu. Nirudie tena tena, hata kama utakuwa unaona ni burudani, ni starehe, unaepuka magonjwa sawa, unaepuka, lakini magonjwa yapo, kwa sababu nikimuona kama huyu dada yangu, dada Emi, alifika wakati akawa hawezi kabisa, akawa hawezi, yani mpaka akaja kupata magonjwa. Anasema baada ya kufanya uovu kwa muda mwingi na kwa muda mrefu, ilifika wakati akajikuta hawezi, yani hawezi kuzuia haja ndogo, ila haja ndogo inatoka vile anavyojisikia akikaa hivi. Sasa najua hayo ni mateso, ile kitendo cha kuamka unakuta nguo za ndani zimeloa, zimechafuka. Najua ni maumivu, ni mateso, lakini hujui ufanyeje. Basi upo wokovu ulio zaidi ya chochote kile, ulio zaidi ya chochote, ulio zaidi ya chochote. Mungu akikutuliza anaweza kukutuliza kweli, akaondoa zile stress, akaondoa yale mawazo, ili yale mahisia ambayo yanainuka ukimwona mtu fulani, zile shoti zile, Mungu anaweza kukutuliza. Ila ni wewe ufungue moyo wako, wokovu uweze kuingia. Nimefafanua sasa tayari maana ya kujizini na nimeonyesha kabisa kwamba hapana tofauti kati ya kujizini na punyeto. Na ni mahali gani mtu anajizini? Ni pahali popote. Yaani maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watu, sasa nimetaka niajibu hadharani. Kwamba ni mahali gani mtu anajizini? Ni popote, kwenye daladala, mtu akiwa anatembea popote, pengine anakuta amepita mtaani, hali imekuwa mbaya, anajifanya ameingia chooni, analipia 200, kumbe mle hali ni mbaya. Sasa kama unaweza ukafanya uovu mahali popote, basi unaweza ukageuza mfumo huo mara popote utakapokuwepo, mtu akamuona Mungu kupitia maisha yako, kupitia maneno yako, kupitia na muonekano wako. Utajuaje kuwa umeacha kujizini? Utajuaje kuwa umeacha kujizini? Na najua kwamba mahala popote, kama ni mahala popote unaweza kufanya uovu huu, basi ni kwa namna yoyote unaweza kujua kwamba umeushinda uovu huu. Kwanza kabisa utakuta ukipita kwenye mazingira yale ambayo yalikuwa yanakuchanganya, inakuwa tena inabadilika, hayo hivyo. Unakuta ilikuwa ukiona wanyama wamepalamiana, wamerukiana, wewe tayari akili, mawazo yameamka, hisia zimeamka, unakuta sasa siku zinaenda uko sawa kabisa, hatukutana na wanyama wamepalamiana. Ilikuwa ukikutana na wanandoa pengine wameshikana kwa namna fulani, wanaongozana, wewe unajiona wewe umemiss kitu, umemiss ndoa, unajiona ni kama ungekuwa umeolewa na wewe, basi ni kuanzia hapo unakuta kwa namna ambavyo umefikiria sana ndoa, umefikiria swala la zinaa na tendo la ndoa, basi unasema mimi ngoja nikafanye huu ujinga nikajitulize ili nisiende kuzini kule. Lakini unakuta hata ukiona wanandoa wale wale kwenye mazingira yale yale, wewe mwili wako umetulia, ufahamu wako umetulia, jua umeshinda. Na final kabisa utajikuta vile ambavyo ulikuwa kwenye ndoto, kwenye mawazo, unakuta lile wazo lilikuwa linapata nguvu, wazo la kujizini, au kwenye ndoto, kwenye ufahamu, unakuta ulikuwa umelala, unaweza ni kama kuna mtu umeolewa naye, ni kama mtu unazini naye, ni kama mtu kabisa umeolewa naye pengine, na swala la kwanza kabisa ambao unafurahia ile tendo la ndoa au zinaa, lakini unajikuta hata ikitokea hiyo ndoto imepita, moyo unaumia kwamba mimi nimeokoka kweli, wokovu gani huu? Basi mimi sijaokoka, ningekuwa nimeokoka nisingeota mandoto ya kipumbavu hivi. Au furahi tena kama mwanzo, jua umeanza kusaidika. Lakini pia inafika mahali unavuka, sio tu kuota, yani linakosa nguvu kabisa. Kama ni kwenye muda wa kawaida mchana, hata kama ukilala yani ni swala ambalo unakuta limekosa nguvu kabisa kwenye ufahamu, kwenye mwili. Ni nini? Mwili umetulia, umelala, mwili umetulia, uko macho, mwili umetulia, umesinzia, mwili umetulia, hujasinzia, mwili umetulia. Umemwona mtu yeyote ambaye alikuwa ni kama anakusababishia mapambano, mwili umetulia, Mungu anaweza kusaidia. Lakini pia utakuta ukiwa kwenye ndoto unaona ni kama zile njia ambazo ulikuwa unatumia mwanzo, ulikuwa unatumia kutosheleza mwili wako, unakuta ni kama kwenye ndoto umejaribu kuzitumia hizo, lakini bado mwili hauhisi chochote, mwili ni kama umekufa. Kwenye ndoto huko kunaanza kujiuliza kwamba hivi mwili wangu umekufa au mwili wangu na nini? Mbona zamani kwa nikitumia njia hii na hii na hii najisikia vizuri na hisi ni kama nimezini kabisa. Sasa mwili wangu umekufa au mwili wangu na nini? Jua ni wokovu umeanza kuingia kwako. Hapana tofauti yoyote kati ya kujizini na punyeto, ila ni yale yale tu, ni tofauti tu maneno, na mwingine amekuwa ametumia ni punyeto kama ni kwenye vitabu nini kwa ajili ya kama kukastiri, lakini ni uovu kama uovu mwingine, ni kuzini, ni zinaa kama zinaa zingine, isipokuwa tu ni maneno yametofautiana. Kwambia hivi, Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kusaidia na wewe. Ndio maana nimekuwa nikileta shuhuda za wengi, vijana wengi nimekuwa nikileta shuhuda zao, mabinti na wengine kabisa ambao ni wanandoa, nadhani nitazidi kuleta shuhuda zao. Mtu unakuta kweli alioa, aliolewa, lakini bado tamaa haikuweza kuondoka, kwenda nje ya ndoa kuweza kuondoka, kutembea, yani anaongozana na mke wake. Mwingine aliwahi kushuhudia sema yeye alikuwa akiongozana na mke wake, na wakiongozana na mke wake wakitembea mita 2-3, anajikuta amemwangalia yule, amemwangalia yule, kumbuka yuko naye mke wake hapa wanaongozana, lakini bado macho hayatulia, namuona yule na basi tamaa ingekuwa inaweza kuondoka kwa sababu ya kuolewa au kuoa. Huyo mke ambaye yuko naye hapa angeweza kuondoa hiyo tamaa. Sio ametoka kuzini, pengine anapotoka nyumbani ametoka kuzini, lakini kwa nini wanapotoka tu nyumbani anamuona mwingine, anaona huyu bado atosha, anamuona yule ndo anafaa? Ni nini? Ni wokovu umemisi. Haujamisi chochote, hujamisi mke mweupe, mwembamba, mrefu, mnene, wa namna fulani. Hapana, wewe ulichokosa ni Mungu tu. Mungu aingie kwenye maisha yako, wokovu aingie kwenye maisha yako. Mke uliye naye anatosha, ubinti wako unaweza ukakaa bila kujichafua, bila kuchafuliwa, na ukawa kabisa, sawa kabisa. Usijizini, usifanye mambo ya kijinga punyeto, usiwe msagaji, usiwe shoga, na maisha yako kupitia maisha yako ya ubinti au ujana, Basi wengi wakawa wanatamani kumuona Mungu na wakawa wanajifurahi kama mimi ninavyojifurahi kusema kwamba I'm super single. Mungu ni mwema sana na Mungu alisaidia mimi, anaweza kukusaidia na wewe. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Amen.